Jamani. Hongera sana. Hongera sana. Hongera. Asante, asante. Kwa kuwa nishalipokea, basi niseme serikali imelipokea. Na ndio commitment yenu kwa serikali, si ndio? Commitment yenu kwa Watanzania, si ndio? Hongera sana, hongera sana. Rais wetu anahubiri uzalendo. Uzalendo ni kutamani jambo lako, kulisemea jambo lako, kulisifia jambo lako, kujivunia jambo lako. Leo hii tunaringia kwa Watanzania, tunafurahi kwa Watanzania, tunajivunia kila kitu kilichoko Tanzania, na tutaendelea kukisemea na kutetea kitu cha Kitanzania, lakini pia na kukipigania. Haya ndo hatua tuliyofikia. Tumeona namna ambavyo na nyie mmeamua kuipigania nchi yenu Tanzania. Nyie ni vijana ambao mkuwa tu mnacheza wenyewe, lakini wataalamu wameona, wamewakusanya, wameweka pamoja. Shirikisho limewachukua na kuwaingiza kwenye mashindano ya umri chini ya miaka 17. Mnaendelea kufanya vizuri chini ya usimamizi wa viongozi wetu hapa. Hawa watu wote hapa maarufu tu. Kina Ken Mkapa, Mnyika, goalkeeper mzuri tu. Ana historia mzuri kwa Simba Yanga wewe. Wake mzee hapa tunajua. Kwa hiyo tunajua benchi hili limefanya kazi mzuri ya kuandaa. Na maandalizi haya Watanzania wanayafuatilia. Na hatua mlioifikia ni mzuri. Sasa nyie mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba malengo ya nchi yanafikiwa. Tukishinda mbili tu tunaenda kwenye finals za kombe la dunia. Jamaa, tutashindwa? Serengeti Boys oye! Tanzania oye! Tunaweza hatuwezi? Sasa ni ndio. Watanzania wana mategemeo makubwa na nyie. Wamefurahishwa na kiwango chenu mlikionyesha kwenye michezo, na sasa wamejenga matumaini makubwa.